Shukuru viongozi wale wa kitaifa ambao wametajwa hapa, lakini kabla nizungumze, ningependa kutoa salamu za kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ngapi mmepokea? Nione mikono wale mmepokea salamu za Mheshimiwa Kenyatta. Asante sana. Vile mnajua, wakati tulikutana tarehe 26 mwezi wa Septemba last year, alafu tukakutana tena Murang'a na viongozi wa chama chetu cha Jubilee, Mheshimiwa Rais Kenyatta alitangaza kwamba sasa chama chetu cha Jubilee tutaanza safari ya kufufua mikakati yetu na kujipanga, na nitawaeleza hivi karibuni kwa nini tunataka kurudi kwa serikali, sababu tulikuwa kwa serikali na Kenya imetuzoea vile sisi tunaongoza, na tunataka kurudi kwa serikali tuendelee kufanya ile kazi nzuri tulikuwa tunafanya. Lakini kabla ya kuyazungumzia hayo, ningependa kuwashukuru hasa ndugu zangu wawili ambao wako hapa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye amezungumza hapa. Huyu ndugu amepigania chama chetu cha Jubilee wakati tulikuwa na shida, na amepigana kabisa kama kiongozi shupavu. Mimi nataka kukuhakikishia na Mheshimiwa Kioni, nimekuja hapa leo nikiwa katika Nyandarua kaunti yako ya nyumbani kusema kwa niaba yangu mimi, kwa niaba ya viongozi wa kitaifa wa chama cha Jubilee na kwa niaba ya wanachama wote wa Jubilee, tunakushukuru kwa uhodari wako na ushupavu wako kwa ile kazi ambayo umefanya kutetea chama chetu cha Jubilee. Na nikiwa katika hali hiyo hiyo niseme, zungumzia ya uchaguzi, eti tunataka kubadilisha nchi yetu. Huu ni wakati wa kutafakari. Tuya neno rahisi namna hii. Huwezi kuwa eti ukiingia kwa serikali, ukichukua hatamu ya kuongoza nchi yako, kazi yetu kwanza ni kuvuruga kila kitu. Uvuruge chama, uue chama, usumbue. Siwezi kusema kwamba uongozi kama huo, uongozi wa kusumbua watu, kukoroga kila kitu, every institution ni kuvuruga, and so on. That is not what Kenya ya vyama vingi ama namna gani? Basi wewe ukiingia uko na chama chako, unaendesha mambo ya chama chako, na wale wengine unawapea na mambo ya vyama vyao. Si wanaingia huko, watu wengine wa serikali ndio wanaonga watu, wene wanaenda kotini kuvuruga maneno. Sisi kama Jubilee hatuna shida na mtu yeyote. Tuongee na wananchi, tuzungumze, tutoe mchango wetu katika na ustawi wa nchi yetu. Kwa sababu hiyo, mimi namshukuru huyu ndugu yangu Mheshimiwa Kioni kwa vile alisimama imara, akaongoza wale wachache ambao walikuweko kupigana kuhakikisha kwamba chama chetu kimehifadhiwa na tumeendelea mbele na safari hii ya kutafuta uongozi wa nchi yetu. Pili, ningemshukuru Mheshimiwa Gavana wetu Bwana Kimemia. Hakika ni kwamba vile Mheshimiwa Kimemia amesema, niseme tu ukweli, hii kaunti ya Nyandarua, hata wakati nilikuwa kwa serikali, hapa ndio nilikuja kwa safari mingi zaidi. Nilikuja hapa wakati tulikuwa cha kufanya National Polytechnic. Nilikuja hapa kuinspect uwanja wa university. Nimekuja hapa kwa mambo ya potatoes, the cold storage plant, tukiweka hapa wakati huo na Waziri Munya akiwa waziri wa kilimo. Nimekuja hapa kwa maneno ya hospitali. Nimekuja hapa kwa mambo mingi. Kila wakati nimeingia hapa, nimeingia hapa kuanzisha studio ya kanisa hapa tukiwa na huyu Bishop Kariuki. Kwa hivyo Nyandarua in a way.